Imba roho yangu we, naimba ao jinsi wewe tena roho yangu naimba jinsi wewe. Baba, hii ni jioni ya watoto wako kuwabariki, waende kwa amani ya Bwana. Wanaenda kufanya mawindo Mungu. Wengine wanaenda kufanya mawindo mashambani, wengine wanakwenda kufanya mawindo kazini, ofisini, kwenye maduka, wengine wanakwenda kufanya mawindo sokoni, kwenye magenge, wengine wanakwenda kubaki nyumbani wakiombea ndoa zao, waume zao waende salama, warudi salama. Wengine wanakwenda kubaki nyumbani wakiombea watoto wao waende salama, warudi salama. Hivyo tu Mungu umetugawanya majukumu. Basi Mungu, ni maombi yangu sasa kwamba mtu huyu usimtenge, macho yako yaende naye, kama Musa alivyosema, Mungu, kama unatutoa kwenye nchi ya utumwa, tusije tukawa watumwa mara mbili. Neema hii Mungu wa Isaka ikawe juu ya watu hawa. Ni maombi yangu, wakiondoka wakale chakula, wakashibishwe, wakavae na mavazi. Mungu wa Isaka, ukawape neema ya kufanikiwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba haya na kushukuru. Mwenye haki mmoja sema amen. Somebody say amen. Wa pili tena sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani nikubariki jioni ya leo. Natamani nikutangazie neema jioni ya leo. Bwana amenijalia hivyo. Natamani uwe unakuja kwa sababu kuna neno Mungu anaongea na wewe. Twende sasa Mwanzo 27 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Lakini nitasoma kwa kurukaruka, nataka nisome zile pointi za muhimu kabisa ili utoke ukiwa salama. Sema amina. Isaka alikuwa ni mzee na macho yake yalikuwa yamedhoofika, hayawezi kuona vizuri. Na ndipo akamuita Esau mtoto wake wa kwanza mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa baba. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba sasa unipe chakula. Basi sasa tafadhali chukua silaha zako na podo lako na upinde wako, uende mbugani ukaniwindie wanyama wa mwituni, kisha unipikie chakula kitamu ninachokipenda sana, nami nitakila ili nikubariki kabla sijakufa. Usikilize kwa umakini kabisa maneno haya. Hivi nani anayejua chakula cha baba ama mama na mtoto ni nani? Sasa alikuwa anaongea hayo maneno Rebeka mama Isaka anayasikia maneno hayo, na yeye anakijua chakula vizuri cha baba, cha mume wake, kwamba asubuhi chakula kitamu ni kipi, mchana chakula kitamu ni kipi, jioni chakula ni kitamu ni kipi. Lakini amekula chakula mfululizo, chakula cha aina gani? Leo anaweza kaenjoy kula chakula gani? Akaondoka Esau akaenda kuwinda. Alipoondoka Esau, mstari wa 6, Rebeka akamwambia Yakobo, mwanangu, akisema, angalia, nimemsikia baba yako akiongea na Esau ndugu yako, kaka yako, akisema, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, mwanangu, mziwanda wangu Yakobo, kijana wangu ninayekukubali, hebu chukua baraka hizi kwa baba yako. Mimi mama sina baraka. Hivi mnajua nyewe wa mama nyewe mnaowapenda sana watoto wenu, wewe mama hauna baraka, hauna baraka. Yakobo alipendwa na mama yake, katoto ka mwisho mwisho, na Esau alipendwa na mzee Isaka, mtoto wa kwanza. Na Esau ndo mzee mwenye baraka, ndo baba mwenye baraka. Biblia inasema Rebeka akasikia maneno ya Isaka mume wake kwamba anataka kufa. Moyo wako unajisikia kufa kufa, maana hata macho hayaoni kabisa, hayaoni. Yaani hata kukutambua ukisimama hapa hamna, anazitambua sauti tu. Akamwambia kanichukulie mawindo. Jioni ya leo nataka nikutume ukanichukulie mawindo.
Nataka jioni ya leo nikutume ukanichukulie mawindo ili nile nipate kukubariki. Sema amina. Haleluya. Biblia inasema nimemsikia baba yako akisema niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile nami nikubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu Yakobo, sikiliza sauti yangu. Unajua kuna wakati unasikiliza sauti ya majirani zako. Unajua kuna wakati unasikiliza sauti za marafiki wako. Kuna sauti ya mme wako, my love wako. Kuna sauti ya mke wako kipenzi. Kuna sauti ya rafiki yako kabisa damdamu. Lakini kuna sauti ya mzazi. Kuna sauti ya mzazi. Na sauti ya mzazi sio kama ya mume wako, sio kama ya mke wako, sio kama ya ndugu yako yoyote. Sauti ya mzazi ni sauti ya maonyo. Ni sauti ya mwisho kabisa ya kukutakia heri wewe. Haleluya. Sauti ya mume wako ni sauti ya mapenzi. Ni sauti ya kukupenda, kukufurahisha, ujisikie upo duniani. Sauti ya mke wako ni sauti ya kukubembeleza, uione kweli nimeoa mwanamke. Hey, na aliyegile banyamwe. Nilioa, nilichagua. Maana ya kubembeleza, sema mimi. Lakini sauti ya mzazi, sauti ya baba, sauti ya mama ni ya kukufanya uishi maisha ya heri. Usije ukakutwa na mabaya duniani. Anasema wewe nongi fulani sio rafiki mzuri, achana naye rafiki, achana naye, hata kuharibia wewe. Ni sauti ya mzazi. Akamwambia, mwanangu, nisikilize, nisikilize sauti yangu, kama nitakavyokuagiza fanya. Nenda kwenye zizi ukanichukulia mwanambuzi, wanambuzi wawili walio wema wazuri, nami nitawafanya chakula kitamu, nitawafanya chakula kitamu ambacho baba yako anakipenda, namna ile ile anayoipenda ile ile nitampatia. Haruki hapa, sema mimi. Anasema nitafanya hivyo, kisha utanipelekea kwa baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia, nisikilize, there is a point here. Yakobo akamwambia, mama, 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 Esau ndugu yangu ni mtu mwenye vita, tena ni mtu mwenye manyoya, lakini labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala sio baraka tena. Akaogopa Yakobo, akamwambia mama, kwa nini tusinyamaze tu, niishi tu kama nilivyo, acha tu hiyo kwa kaka yangu abarikiwe. Lakini ili litimie neno la Mungu aliloliongea wakati yule mtoto Yakobo anamvuta kakake mguu, anasema, kaka Esau, unaenda wapi? Baraka ni za kwangu. Na Biblia inasema walipokuwa tumboni kwa mama yao walikuwa wanagombana, mama aliteseka wakati wa kujifungua. Biblia inasema Isaka akamuuliza Mungu, kwa nini mke wangu anateseka, anajifungua kwa shida? Mungu akasema mataifa mawili yanagombana, mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa ili itimie neno, Yakobo anamwambia mama, nitaonekana mdanganyifu mbele ya baba kwa sababu kaka yangu ana manywele manywele. Lakini mama akamwambia, sikiliza pendo la mama. Akamwambia, sikiliza wewe, laana yako na iwe juu yangu mimi, naibeba laana. Laana yako na iwe juu yangu mimi. Nenda ukanichukulie mwana kondoo, nenda kwa ujasiri kabeba hiyo vitu. Ndipo Biblia inasema Yakobo alipoambiwa neno laana itakuwa juu ya mama, akasema sawa, nimenawa mikono. Akaenda kwenye zizi, akachukua kondoo, akachinja, akawatengeneza, akachukua kidari, akampa mama yake, akatengeneza, akakaaniza, akavaa. Mama akatumia akili. Mama mara nyingi baraka hana, hata nguvu hana, ila na akili. Na ndio maana Mungu akasema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, maana wanawake wana akili. Akatumia akili, akamwambia mwanangu, laana hiyo laana iwe juu yangu mimi, wewe kuwa huru tu, hauna dhambi yoyote, namfahamu mume wangu. Akatumia akili, alipokata ile ngozi akaianika juani, ikakauka kidogo, ikaondoa uvundo, akamvalisha mtoto wake, akamvalisha, akampiga mpaka umu, akashona shona kwa haraka haraka, akasema peleka kwa babako, mpe akale chakula kubariki. Na ndipo Yakobo akafika mbele ya baba yake, akawa anaongea sauti, sauti ni Yakobo, akampapasa kwenye mikono, akamgusagusa kwenye miguu, akamgusagusa kifua, akasema mwili na uone ni wa Esau mwanangu kipenzi, lakini sauti mbona ni ya Yakobo? Umekujaje kwanza mapema? Mbona siku zote huwa unachelewaga, unakuja jioni saa 12 saa Saa 1, mbona leo ni saa 9 hii mapema umekuja? Anasema Bwana Mungu wako alinifanikisha mapema. Biblia inasema Isaka akakaa chini, akanawa mikono, akala kidari alichompikia mke wake kikawa kitamu kwenye mdomo, akala akasahau habari za sauti, akasahau habari za kurudi mapema, akasahau, akaanza kumimina baraka. Ukisoma pale chini akasema ndugu zako wako takutumikia na wewe utakuwa kiongozi wa mataifa. Akamwaga baraka sawa sawa na neno la Mungu. Ndipo Yakobo akaondoka amebarikiwa. Saa 12 anakuja Esau, akakuta zote zimeondoka. Nina neno la kukubariki jioni leo. Nataka nikutangazie neema jioni leo. Oh, sijui kama naongea na watu kabisa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niongee na wewe jioni leo habari njema za ufalme wa Mungu, kwamba nini ambacho unapaswa kukifanya kwenye maisha yako. Sema amina. Ndipo mwanamume akabariki, akabariki, akajimaliza, yeye akaongea akajimaliza. Baadaye anakuja Esau akamwambia, baba, nimekuja. Sema wewe nikanjugu mtoto wako, nguvu zako, kijana wako. Akasema we, nimeshamaliza baraka zote, sina baraka hata moja. Sema amina. Akamwambia sina baraka hata moja, zimeisha zote. Akasema ina maana ndugu yangu amechukua baraka zangu? Akasema ndo maana yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kwenye maisha haya, kizazi hiki cha leo, hauwezi ukaishi maisha ya kubarikiwa kama hakuna neno la baraka. Hauwezi ukatembea na mafanikio kama hakuna neno la baraka. Maana adui zako wanalaani kila kunapoitwa leo, wanakuharibia kila kunapoitwa leo, wanatamani ufeli kila kunapoitwa leo. Wakikuona umebeba mikono unaenda kujumua, wanatangaza laana bila wewe kusikia, bila wewe kujua, bila wewe kuelewa, wanatabiri mabaya. Niliwahi kuambia siku ya kwanza ambayo mimi nilikuwa nanunua gari, watu waliongea vibaya. Tena walioongea vibaya ni wamama niliowasaidia kukiunda kile chama cha Meda. Wakasema kigari hicho kibinuke, anatumia hela zetu. Nikamwambia jamani, hela zenu mimi natunza nini? Hela zenu ziko benki. Wakanena mabaya walioyataka wenyewe. Nisikilize, mama yake Yakobo akamsikia baba akisema, nisikilize neno ninalokuambia, alafu litimize, utaziona baraka kwenye maisha yako. Alipomwambia mama, unataka nilaaniwe? Mama akasema, laana yako iwe juu yangu. Sikiliza, kuna neno ambalo hulijui. Kama unalijua hujawahi kuliweka kichwani akilini, ukakaa chini ukaanza kujifikiria, ukakaa kufikiria kama yule mwana mpotevu alipokuwa ameondoka amekula kila kitu, anakula na nguruwe, tena anakula maganda makombo ya nguruwe, hali kama watumwa nyumbani mwake. Akakaa chini akajiuliza, what am I doing here? Kwa nini wafanyakazi nyumbani kwetu wanakula na kuacha chakula, mimi nakula maganda ya nguruwe? Pumbafu, nitarudi nyumbani kwa baba yangu. Alipoamua baba hakumpokea kama mtumwa, alimpokea kama uzao wa kiuno chake. Akasema njoo. Walipokunja sura wasiompenda, akasema sikiliza nyie, hamjui uchungu wa mtoto, mnaongea ongea tu, hamjui uchungu wa kuzaa. Huyu ni nguvu zangu, huyu ni mali yangu. Leteni vazi, leteni pete, mvikeni na viatu kwenye miguu yake. Tena tunaweka sherehe, hali kikawaida kawaida, maana alipotea amerejea. Oh, ndio sema amina, sema tena amina. Nataka nikutangazie neema. Wanaokutangazia laana hawajui uchungu wa Mungu. Alimtoa Yesu kwa ajili yako. Wanaokutangazia ufe hawajui uchungu wa Mungu. Alimtoa mwanae ili wewe uishi. Kama unanielewa sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Kama naongea na watu, punga mkono juu. Wakati mtoto anaogopa kulaaniwa, mama akakinga kifua akasema laana yako iwe juu yangu. Acha kuongea ujinga wewe, mimi nataka kuchukua baraka kwa ajili yangu, laana yako na iwe juu yangu. Unafahamu maisha ya Mungu wewe? Mungu aliamua kumbebesha laana mtoto wake ili wewe ubarikiwe. Acha kuishi maisha ya kijinga, acha kujisahau, acha kujisahau, acha kuishi maisha ya huzuni, acha kuishi maisha ya woga. Yuko aliyebeba laana kwa ajili yako. Usiogope laana. Yesu alibeba laana badala yako ili wewe uitabarikiwa. Unanielewa? Sema amen. Sema amina.
Amina. Ni jioni na kutuma, nenda ukachukue mawindo. Sema amina. Jumatatu nileteni ile, Jumatano nileteni ile, Ijumaa nileteni ile, Jumapili nileteni ile. Nenda ukafanikiwe kule unakoenda, ukafanikiwe unakojumua, ukafanikiwe unakouza, ukafanikiwe unakofanya kazi zako, ukafanikiwe kila kazi unayofanya. Natangaza baraka kama mzee Isaka. Oh, natangaza baraka kama baba wa kiroho, natangaza neema kama baba wa kiroho ambaye nina baraka zake. Laana haitakuwa juu yako, wanaonena mabaya juu yako itakuwa juu yao wenyewe, maana Yesu alisema imekwisha alipokuwa msalabani. Wanaonena mabaya yatawafuma wenyewe. Unaelewa? Sema amina. Ni jioni unatakiwa uende unabarikiwa, unatakiwa uende unacheka, unatakiwa uende una enjoy kwenye masomo yako, uende una enjoy. Nasema kwenye mifugo yako uende una enjoy, kule sokoni unakouza uende una enjoy, kule unakoshughulika kazi yako uende una enjoy. Kama unatafuta kibarua kesho ukafanikiwe, uende una enjoy. Oh, kama unaombea watoto wako waende wakafanikiwe, nenda ukienjoy. Hizi ni baraka, ni baraka za Isaka, ni baraka za Yakobo. Nenda ukainuliwe, wewe ni uzao mteule, uzao wa Yakobo, uzao wa Yuda. Oh, Mungu akubariki, akuinue katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni Wayahudi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Kama unanielewa sema naelewa. Waliolaaniwa wako kule nje, wewe hujalaaniwa. Hasema amina. Waliolaaniwa wako huko, hawajawahi kuingiaga hata humo. Wakitusikiaga wanafikiri tunapoteza muda. We are not wasting our time, but we redeem the time. That's why we are here. Sema amina, sema amina. Hatupotezi muda, tunakomboa muda. Haleluya, tunakomboa muda. Sio kwamba starehe hatuziwezi, tunaziweza. Tena tukitoka tunatoka chicha kweli, hakuna anayeweza kutuzidi. Tukitaka tutoke kipodoa podoa, tunapodoka kweli. Nani ambaye anashindikana? Hakuna anayeshindikana, ila tuko hapa ni uzao mteule. Sema amina, sema amina. Kwa mtu asikuchanganye na maneno, sikiliza neno la hapa. Mama akamwambia, mwanangu, nenda kanichukulie mawindo. Akasema labda nitabeba laana. Akasema laana yako na iwe juu yangu, we nenda, nenda ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Nenda kwa kujiamini na kujikubali, laana yako haitakuwa juu yako. Wanaonena, wanaoroga, wainame, waputuke, wakae uchi, wavae suti, wainame kichwa chini, miguu juu, watembelee kucha, wanasumbuka, wataumia bure. Nakwambia wataumia bure, watavunja shingo na kucha zitang'oka. Lakini kuna mmoja aliyebeba laana yako. Huyo wakati wenyewe wanainama, wanaputuka, wanafanya vyote, wanagaragara uchi kwenye makaburi usiku. We koroma kama rote, koroma usiku, ukiamuka mshukuru Mungu. Nenda kazini asubuhi, nenda kachumua asubuhi, nenda kafanya kazi asubuhi. Oh, nenda ukauze, nenda kafanya chochote, maana Bwana yuko upande wako. Wakisema umeamukaje asubuhi, waambie kama Bwana ishivyo, nimeamuka niko salama. Wanakuuliza hivyo maana wanajua wamekesha usiku kucha, wamegonga mwamba, na mwamba anayemzungumza anaitwa Yesu Kristo. Mungu pamoja na wewe, Mungu pamoja na watoto wako, Mungu pamoja na ndoa yako, Mungu pamoja na kila kitu ulicho nacho. Huyo anaitwa mwamba ulio imara. Sema amina. Haleluya. Unaogopa, unatetemeka, nenda kwa kujiamini, nenda kwa kujikubali. Baraka za Bwana ziko juu yako, na Mungu wa mbinguni akuzidishe, na Mungu wa mbinguni akupe kibali mbele yao, na Mungu wa mbinguni akupe upendeleo mbele yao, na Mungu wa mbinguni aulinde mguu wako usijikwae popote, na Mungu wa mbinguni aulinde moyo wako usiende sehemu yenye hasara, ukaende sehemu yenye faida, katika jina la Yesu Kristo. Simama juu mahali ulipo. Haleluya, haleluya. E Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, Mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu Yesu ukae kwangu siku zote maishani mwangu. Karibu Yesu ukae kwangu siku zote maishani mwangu. Uwe wangu. Mwambie Yesu, uwe wangu, uwe wangu tena.